Ebana, hii ni Mauzo Classic TV, niite Jijoleno Silence aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100, na leo nipo Otra napiga story na mwanangu wa nguvu, msanii ambaye amefanya vizuri kwenye tasnia nzima ya movie hapa Nyarugusu, naye si mwingine ni Brighton. Brighton, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Yeah.
Ebane, tumeona kwamba wewe ni msanii ambaye umefanya vizuri kwenye tasnia ya movie na ikatokea kwamba kwenye tunzo zilizotolewa ulipata tunzo. Hii ilitokana na nini hasa?
Ilitokana na ubora wa kazi nilioifanya na watu wameipenda, wamepiga kura. Ya, nikanyakua tuzo ya movie bora. Ya, na hata mwenyewe ukiangalia unyama sana.
Movie gani ambayo wewe ilikupatia tunzo?
Mzigo.
Mzigo.
Yeah.
Mzigo inazungumzia nini hasa?
Mzigo inazungumzia kuhusu maisha ya magang. Yeah, so kuna vijana ambao ni wanyang'anyaji tuseme. Alafu kuna watu wanafanya mishe zao. Kama vile ulivyoona kwamba jamaa alikuwa akitembea akanyang'anywa na mzigo ukawa umesafirishwa, yeye akaanza kusumbuliwa na wenye mzigo. Ikawa ni usumbufu kwa matatizo makubwa sana yanakuwa yanamkumba kutokana na yule mzigo umepoteaje, yani watu hawaelewi.
Sawa.
Yeah.
Ni idea gani tuseme hiyo story yako ilitokana na idea gani ulipokaa siku ya kwanza? Ni really story ambayo imewahi kutokea kwenye maisha yako au ni kitu tu ambacho uliamua uonyeshe maisha ya watu?
Kiukweli aliandaa story ni William, rafiki yangu yupo Canada. Ndo aliandaa story, lakini hii episode ambayo imechukua tuzo mimi ndo nimeandika scene tu, sio kwamba nimeandaa story mimi, hapana. Yeah. Ila ni story ambayo ni mtu alifikiria tu akakaa akaandika kwamba alitafuta kitu ambacho kinaweza kikatembea.
Sawa.
Yeah.
Ni changamoto zipi ambazo nyie kama wasanii au wewe msanii ambaye ni mzoefu kwenye tasnia unaiona inawasumbua wasanii hapa kwetu Nyarugusu?
Najua tatizo ni kwamba mtu akipata jina yani direct anaona amemaliza kila kitu, na hicho ndio kinachochanganya vijana wengi, na ndio maana tunapotea kwenye game sometime. Yeah. Ukiangalia ilifikia stage kuna msanii ambaye alikuwa akitembea hivi watu wanamkimbiza kabisa, watu wanakuja, wengine wanaacha hadi mboga jikoni, wana hivi naungua, lakini sasa hivi haitokei tena kwa sababu watu walivimba, wakashindwa kuelewa kwamba naye pia ni binadamu kama wale wanaomkimbiza. Kikubwa ni kwamba hawakuzingatia namna gani ya kujibrand.
Okay.
Yeah.
Unawashauri nini vijana ambao ndo kwanza wanaingia kwenye tasnia ya kuigiza sasa hivi?
Mimi ninachowashauri mimi ni kwamba kabla ya yote natakiwa afikirie kwanza ubora wa kazi, kwa kuwa kuna wengi wanaofanya ili tu waonekane. Ya mimi fulani ameigiza. Alafu unajua mimi sipendi kufanya kitu ambacho fulani anakuja tu anaangalia, mtu anakuja anaangalia, kama fulani anafanya hivi mimi naweza nikashindwa kweli. Yaani anakuja anafanya kiurahisi. Na mimi sipendi. So nao wajitahidi wafanye kitu kama hichi ninachokisema kwamba asitaki afanye kitu mtu mwingine akione ni kitu rahisi kwamba na mimi pia naweza nikakifanya.
Okay.
Ni hapana. Afanye kitu ambacho mtu akikiona kabisa anaona kina ugumu. Hichi kitu kina ugumu kwamba nitafanya kitu ambacho kitashawishi mtu, na ili kimshawishi mtu natakiwa kiwe na ubora. So ili kiwe na ubora inatakiwa kiwe na ugumu. Yeah.
Kitu gani hukipendi kwenye tasnia ya filamu?
Kidding.
Okay.
Yeah. Mimi sipendi watu wanao kidding. Kuna watu wanafanya unakuta yani tasnia hapa nyumbani ni wachache sana wanaofanya vizuri. Ni wachache sana. Unakuta Movie inayoshutiwa ni kama vile matamasha, unakuta tu kamera kama mfano imesimama, scene moja imeisha hivyo. Ina maana hawazingatii zile shots. Mimi napenda nikiwa location, mimi waga napenda sana kumsimamia cameraman shots zangu ambazo mimi nazitaka kwamba chukua hapa, chukua hata take 4, 5, 6, inategemea na scene, unaona. Lakini kitu ambacho mimi sikipendi, na ndio maana mimi nimekataa kufanya collab. Sijafanya collab yoyote toka nahisi ni kama collab mbili tu ambazo nishawahi kufanya na zamani, sio kipindi hiki.
Okay.
Yeah. So mimi nilikataa kufanya collab na watu kama hao kwa kuwa wananirudisha nyuma sana. Yeah, wananirudisha nyuma.
Sorry. Kipi kilikufanya wewe usijisikie kufanya kolabo na wasanii wengine nao wanafanya vizuri pia?
Labda wewe unaweza ukauona uzuri, yeah, lakini mimi sijauona kwa kuwa mimi kabla ya kufanya kazi ya mtu natakiwa kwanza niangalie kazi yake, production anayofanya nayo, castings. Ila kwa upande wa casting sio ngumu sana kwa kuwa mimi ni director.
Okay.
So naweza nikamsimamia mtu na akafanya vizuri. Ila production ndo huwaga tuna fail kwenye production. Unakuta cameraman unayemchukua wewe maybe ni mjuaji sana, maybe anajua. Unajua kila mtu anajua kivyake yani. Kila mtu ni best than kila mtu ni best zaidi ya mwingine kwa namna yake.
Okay.
Yeah, so ndo hivyo yani. Yeah.
Tuzungumzie Mzigo. Tuzungumzie Mzigo. Tumeona Mzigo ni series ambayo ina part 1. Je, kuna matarajio yoyote ya part 2?
Kikweli kwanza mashabiki ambao wanafuatilia movie yetu ya Mzigo, kwanza niseme asante, alafu nitasema msamahani pia kwa kuwa kuna watu ambao tunashirikiana nao kwenye hizi kazi, nao pia wanatufelisha.
Okay. Okay.
Nilijiuliza hadi maswali, au ni kwa sababu nilichukua tuzo ndo maana haya yanatokea, ila sipati majibu. Yeah. Inafikia stage mpo location, mtu ana mind, anaenda nyumbani kwao, anakasirika. Vitu kama vile mimi siwaga sivipendi. Mimi kama nimeelewana, mimi waga napenda kuelewana na mtu kwamba tunaingia location, tumeelewana. Tukifika location tukianza kufanya kazi, basi tutekeleze kile kinachofanyika pale. So unakuta mtu anafika location anaanza vurugu, mtu anaanza kuongea ongea mambo ya matusi matusi, mtu amefika location ameanza kulalamika vitu ambavyo sivyo vya msingi. Sasa mimi kama vitu kama hivyo mimi waga sivipendi. So Mzigo kama tunavyoona ni muda mrefu sasa, ni muda mrefu sasa. Hatujapata mwendelezo kutokana na washiriki waliomo mle ambao ni mastar. Yeah, ambao ni mastar ambaye sasa hivi anajulikana kama star mkubwa. Naye pia anachangia. Naye pia anachangia kazi kuwa hivi kuchelewa yani.
Okay. Huyo star ningependa tumjue ili watu wajue ni mtu fulani ambaye yeye anatukwamisha tusione nani part 2 ya movie hii ambayo ni Mzigo.
Unajua yeye hawezi kunikwamisha mimi.
Okay.
Yeah, bali tunaharibiana kazi. Sio eti kwamba ananikwamisha. Kuna projects nyingi nimefanya na mastaa wengi, na natarajia hivi karibuni nitaziachia. Yeah, na yeye pia akiwemo. Ila kwa Mzigo sidhani, kwa kuwa kuna kauli tu moja tu ambayo aliongea na mimi nikawa nimeona hichi kitu hakiwezekani tena kusogea. Yeah. Japokuwa tukiangalia kwenye status zao wanaandika kwamba hivi soon, anawapa moyo mashabiki, ila kwa tukija tukiangalia kiundani sivyo, yani sivyo.
Kwa mashabiki wanaopenda kukuangalia Brighton mtandaoni kupitia movie yako ya Mzigo ambao tuseme ni movie ambayo imechukua tunzo, Wasiwe kabisa na matarajio kwamba hiyo kazi inaweza ikafanyika namba 2.
Mimi nisiwavunje moyo.
Okay.
Yeah. Kazi inaweza ikatoka, tunaweza tukaiachia, na inategemeana na vile au castings ambao wamezingua. Isitoshe kuna watu ambao wamemanage ile kazi, nao pia wanachangia. Yeah, nao pia wanachangia.
Wewe kama director na actor, kitu gani ukipende ukiwa location?
Vurugu. Yeah, vurugu waga mimi sipendi. Kelele kelele sana, unakuta tupo location, kelele zinakuwa nyingi, alafu na muda wa kazi sasa. Watu mnakuwa mnaongea vitu vingi, mara sijui lawama zinakuwa nyingi. Unajua kwenye hivyo vitu waga ni lazima vitokee kwa kuwa kuna watu mbalimbali tofauti tofauti kwenye kazi zetu.
Okay.
Unakuta labda kuna mtu anakuja kufanya kazi yako ni mlevi, mwingine ni mvuta bangi, mwingine ni muongeaji sana.
Okay.
Unaona? Yeah, so watu kama hao wakikutana sehemu moja, waga ni kelele. Sasa mimi waga sitakagi hivyo kelele kelele kwenye kazi, hapana.
Sawa. Neno moja kwa mtu ambaye anasababisha project ya Mzigo namba 2 sisi kama mashabiki tusione.
Yeye nimpe hongera yake kwanza. Nimpe hongera yake. Na niseme tu hakuna kitakachoharibika, japokuwa ni hivyo tu, tusiwe na matumaini ya Mzigo mwendelezo. Inawezekana ikatoka, lakini tusiwe na matumaini. Na kuhusu huyo mtu nadhani wengi wanamfahamu, amecheza nafasi kubwa sana kwenye ile kazi. Yeye amechukua nafasi kubwa. Kwanza ukiangalia ile movie, amecheza nafasi kubwa tuseme.
Sawa.
Yeah, amecheza nafasi kubwa sana. Sema tu yeye apambane, ila atambue kwamba mwaka huu ni wangu mimi.
Okay. Wewe na Mr. Apito Elocho, ushikaji wenu ukoje?
Mr. nani? Mr. nani vile?
Apito.
Alafu jina kama hilo mimi naona kama ni geni kwangu. Labda ana majina mengine huyo mtu, unaweza ukanielewesha.
Hana majina mengi, lakini ni moja kati ya cast ambazo zimehusika kwenye movie ya Mzigo.
Mr. Apito. Ase. Hilo jina kwangu. Alafu unajua sijashirikiana na mtu kama huyo kwenye kazi zangu. Kwa kuwa kila mtu aliyeshiriki kwenye Mzigo nafahamu majina yake. Kuna Daniel Kilozo, kuna nani, wapo wengi wengi. Ila ambaye ameplay part kubwa kuna huyo Daniel Kilozo amecheza kama adui wa movie.
Aha. Basi ndo Mr. Apito anaitwa Mr. Apito Daniel Kilozo. Ushikaji wenu ukoje?
Samani kwanza hivi mnajua mimi umeongea Mr. Apito lakini sija hivi namaanisha nini hilo jina Mr. Apito?
Mr. Manati.
Mr. Manati.
Bwana Manati.
Okay. Haya poa.
Ushikaji ukoje?
Mimi sina ushikaji naye sana kwa kuwa yule jamaa ni mkorofi.
Okay.
Yeah, ni mkorofi yeah. Nikisema ni mkorofi, najua mnaelewa namaanisha nini. Kwamba mkorofi ni mtu ambaye yupoje. Yeah. Mimi naye tuna ushikaji wa kawaida tu. Kwa kuwa mimi sina ushikaji sana na watu wakorofi.
Kipi kilikufanya wewe umuone mkorofi hasa? Kwa sababu tunaposema sifa ya ukorofi tunazijua tabia, lakini huenda yeye akawa tofauti kwa upande wako.
Kuhusu hayo mengine mimi sitoongelea, ila yule jamaa ni mkorofi. Yaani mkorofi. Yaani tuseme ni mkorofi. Unajua na kuna movie ambayo nimecheza kama hiyo uliosema wewe kwamba tumecheza Mzigo ya. Hiyo ni movie ambayo tulitakiwa tutoe part 2. Yeah. Unajua ni mastar. Ni mastar. Unajua part ambayo nimemchezesha mimi.
Tuseme labda yeye hakuipenda, hakufurahiwa nayo. Na ndio maana mimi namuita ni mkorofi. Yeah. Kama watu mmekubaliana kufanya kitu na mmeanza kufanya kitu, natakiwa mkimalize.
Mkimaliza.
So sio tumeshacheza, tumeshafanya kazi, alafu mwisho wa siku unakuja kuniambia kwamba mimi sehemu kama hizo mimi siziwezi. Mimi siwezi nikacheza adui wa movie, sijui wewe vipi wewe? Tumeshafanya kazi alafu unataka uje niambie mambo yako tena baadaye. So hilo ni jambo la kwanza lililonifanya mimi nimuelewe yule kama mkorofi.
Okay.
Mengine ni kwamba ni tabia zake tu kwamba ni mtu ambaye ni mcheshi mcheshi sana. So ni mcheshi sana. Anapenda utani sana. Sasa mimi sipendi utani kwenye kazi. Yaani mimi sipendi utani kwenye kazi. So yeye anapenda utani utani sana. Mimi sitakagi vitu kama hivyo.
Tumemwona William kwenye movie, kuna cast inaitwa William kwenye hii movie. Kwa namna alivyoongea inaonekana kwamba ni cast kubwa, lakini akawa ameonekana sehemu moja tu. Kipi kilitokea mpaka William asiendelee?
William sasa hivi sio mwigizaji tena. William sasa hivi sio mwigizaji tena. Aliokoka, kawa ameachana na mambo ya, sio kwamba ni amesema kwamba ni dhambi, bali ni vile tu yeye ameachana na mambo ya uigizaji, anamtumikia Mungu, na maana amekubali kuacha kila kitu. So sasa hivi William sio mwigizaji. Yaani watu watambue hilo kwamba William sio mwigizaji tena. Na Mzigo sina matumaini ya namba 2 kwa kuwa kuna macasting wakubwa ambao wameshiriki kwenye Mzigo. Ni chanzo, inawezekana ni chanzo au sababu kubwa ya kutokupata mwendelezo wa Mzigo. So ningependa kuwaambia mashabiki wasio na matumaini kabisa, kwa kuwa William ameplay part kubwa na sasa hivi sio mwigizaji. Kuna huyu ambaye hataki kucheza adui wa movie. Na kati tayari ndo ameshacheza. Yeah. So yeah, niseme hivyo kwamba Mzigo namba 2 ni vigumu sana.
Tumeona umekuwa na mara nyingi unaigiza movie za action tu peke yake, mapigano. Upande wa pili kwenye love story tutarajie kitu au ndo tutaendelea hapa hapa tulipo?
Na inategemeana na stories ambazo zinakuja kwamba wewe utafanya story hii kwa kuwa sio mimi ninayeandika. Mara nyingi sana William ndo huwa anaandika stories za movie. So hii story ambayo inanijia mimi hata ikiwa ni ya kawaida mimi nitafanya. Story ambayo labda haina ngumi, story ambayo labda ni ya uchawi. Ila inategemeana, ila kwenye mambo ya uchawi uchawi haya inategemeana, ila sio mimi huko sipo sana. Na mimi napenda sana action kwa kipindi bado mimi ni mdogo nilikuwa ninajifunza mambo. Ya, nilikuwa ninajifunza mambo kipindi nipo Msumbiji huko. So nilikuwa nikijifunza mambo nikajua, nilikuwa mtundu sana. Hadi ikafikia stage nikaja kagundua kwamba mimi nina kipaji, ilikuwa ni 2016. Ya, nikaanza kujitafuta na mimi nikafikia stage tukaachia kazi kubwa kama na hii. Lakini sio kwamba eti ndio ya kwanza, hapana. Tumeshafanya kazi nyingi, zipo mtandaoni.
Watu gani walikuinspire wewe kufanya movies hizi za action?
Hrithik Roshan, ya Shah Rukh Khan, The Rock, Will Smith, Chadwick Boseman.
Okay.
So hao ni watu ambao huwaga ninawafuatilia sana na ideas zao, ambao vitu ambavyo wanavifanya vinakaa akilini. Ndio maana muda mwingi sana mimi napenda action. So kitu ambacho mimi nakiangalia naona kabisa kinavutia. Kwa nini mimi pia nisifanye? Mimi pia ni mwigizaji kama wao, japokuwa wao wana nafasi kubwa zaidi yangu mimi. So napenda sana wanachokifanya, kwa hiyo na mimi pia najitahidi kidogo nifanye kama wao.
Ni changamoto gani unazipitia kwenye movie za action hapa Nyarugusu? Kwa sababu Niseme kwamba we itakuwa ni wa kwanza.
Yeah,
Yeah, we ni wa kwanza. Ni changamoto gani unakutana nazo unafanya movie na watu ambao hawajui mapigano, hawajawahi kujifunza hiyo kitu? Changamoto zinakuwa ni zipi?
Kwanza mimi sifanyi na mtu ambaye hajui, kwa kuwa kabla ya yote tunafanya mazoezi, tunapanga dance za ngumi, ndo tunaingia location. Lakini hata bila hivyo, hata kama ungeniweka mimi na Jackie Chan hapa tufanye, changamoto lazima iwepo kwamba kuna ile bahati mbaya nini, ngumi imekufika kabisa, unapata kitu cha kichwani, labda puani. So hivyo vitu waga vinatokea. Na ukiangalia kwenye mzigo tumetumia visu, sio kwamba vile ni fake, yeah, original kabisa. So ukija kuona kisu kimeenda hivi, sasa mimi ningezubaa pale nafikiri ingekuwaje? Ngoma ingeingia. So kuna vitu vingine tunavifanya, tunajitolea tu tunafanya. Ya isitoshe, kwanza kuna kitu ambacho mimi sijakiongea. Kuna msanii ambaye hafanyi action, ila kwenye movie hii alilazimu sana tumpe sehemu ya action naye pia acheze.
Okay.
Na hajawahi kufanya kitu kama hicho. So nilijaribu kumuelewesha lakini akawa mgumu. Kwa labda hiyo pia inawezekana ni sababu ya yeye kutokushiriki tena namba 2.
Okay.
Yeah, so ni kitu kama hicho.
Tumeona msanii akiwa amezoea mapenzi, uchawi na vitu vingine kuja kushirikishwa kwenye movie ambayo ni ya action, kidogo kunakuwa na ugumu wake. Na hata wewe kama director wa movie za action, hiyo haikukupa changamoto kwa mtu kama huyo ambaye hajawahi kuigiza upande wa action, leo akapewa nafasi kama hiyo, haikukupa changamoto yote?
Changamoto zilikuwepo. Na changamoto kubwa sana haikuwa kwa upande wa action, bali ni kwenye uigizaji kwamba si tunatumia script, wao walikuwa watumii script.
Okay.
Yaani tuseme maigizo ambao wao wanayafanya ni kama maigizo ya stejini yani. Na mimi natumia script na tunafuata roles za kamera. Ina maana kamera ndio inakupa wewe mwongozo kwamba hapa unatakiwa ukae sehemu fulani, kaa sehemu fulani. Lakini unakuta kuna mtu tu anakaa tu anaweka kamera hapo tu, action. Inakaa hapo, kamera imesimama, scene imeisha, unakuta take hizo mbili, movie imekamilika. Sasa mimi sifanyi vitu kama na hivyo. So hicho kitu kilisababisha vurugu sana location kwamba take zimekuwa nyingi, mtu ameanza kulalamika take zimekuwa nyingi, mimi sifanyagi hivi. Sasa umekuja kufanya kitu changu afu unataka nifanye kama wewe? Hiyo ingia akilini. So hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana zaidi ya zote. So na alikuwa ni mtu mmoja tu.
Mashabiki wa Brighton wategemee nini mwaka huu?
Mashabiki wa Brighton wategemee projects zipo nyingi na very soon nitaanza kudrop moja moja. So tarajie kazi zinakuja. Kuna project yangu mpya ambayo hivi karibuni inakuja, nimeshirikiana na Mr. Elocho. Ya kuna project nyingine nimeshirikiana na vijana wengine ambao wanafanya vizuri tu. Yeah, so na nina matumaini pia itachukua
tuzo.
Yeah.
Neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakuangalia kupitia Mauzo Classic TV.
Mashabiki waendelee kunifuatilia na waendelee kufuatilia channel yetu pendwa ya Mauzo Classic TV. Jamani, mimi nimewapenda. Ya, mpo vizuri. Yeah. Ya, wa subscribe, sio wanaangalia angalia tu. Hata kulike pia mna like, mna comment. Yeah, tunachangamsha game la nyumbani. Yeah.
Ebane, nishukuru kwa time yako.
Asante.
Mkono wangu hapa wa heri. Ebane, hii ni Mauzo Classic TV. Usikose kusubscribe, kulike na kucomment. Pia usikose kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata yale ambao yanajiri kutoka hapa hapa Mauzo Classic TV. Nyuma kamera ninaye J Modo. Ciao.